Kuna swali hapa lina kama karatasi tano au nne au tano, lakini swali hilo moja, lakini linaulizwa zaidi ya mara nne au tano. Swali lenyewe ngoja nisome hili moja, alafu na hiyo mengine inafanana, labda sigha tuna uandishi, lakini inafanana. Kasema huyu Sheikh Allah kubarik na pia kubarik, akusudia Sheikh alikuwa katika kiti hapa somi. Vipi kuhusu huyu kijana wa Zanzibar Muhammad Bacho, kuhusu kudai kwake kuwa ni salafi? Nasema Sheikh ndio wapelekee swali, kila mmoja asema huyu si Mzanzibari, ni Mzanzibari. Haya, mnaiva chungu kimoja lako hilo. Lakini jawabu yake ishatangulia hapa, jawabu yake imetangulia hapa kwa Imam Sufyan ath-Thauri rahimahullahu ta'ala. Kauliza, kamuulizia nani? Kamuulizia nani ikhwa wakati nakati hapa? Ha? Kamuulizia Ar-Rabi', madhhabi yake ni yapi? Akajibiwa as-sunna. Akauliza tena man bitanatuhu, marafiki zake ni wepi? Akaambiwa, akajibu fahuwa qadari. Wazi? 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 Marafiki zake ni wepi? Marafiki zake ni wepi? Abu Qatada, Bahero, kuna mmoja ni miongoni mwa wafanya kampeni wa William Ruto, ndio Abu Qatada, eh? Ndio kampeni wa Ruto. Haya, na wengi wa mfano huo. Sasa ukishajua hawa marafiki hawa, na mtie katika gari hilo, endelea pamoja. Sawa Waislamu. Kwa hiyo na alhamdulillah masalafi wanajuana. Masalafi wanajuana kama kwamba ni ndugu wa ukoo huo mmoja, bali wa tumbo moja. Hii ni fadhila kubwa ambayo Allah ametupatia. Haya, Sheikh, naona nimemchemsha anakuja.
Kuna maneno nataka niseme, alafu atasema Abu Khattab, alafu tarudi kwako. Huyo Abu Qatada ni daia yuko wa kihizbi, yuko Mombasa. Yeye anamfanyia kampeni William Ruto kwenye kampeni hizi ambazo zinaendelea sasa hivi Kenya. Kwa hiyo kwenye mambo ya siasa pia anamfanyia kampeni William Ruto. Sasa hivi juzi juzi amesema maneno mwenyewe ana dua mbili. Sasa haya maneno nataka aseme Abu Khattab. Ameyasemaje vipi? Hebu sema hapo hapo. Abu Qatada asemaje? Ana dua mbili kwenye sijda.
Watu watacheka lakini sana.
Asemaje?
Waliswali salatul magharibi na hao mabwana walikuwa nyuma yao, yani si Waislamu lakini waliswali pamoja jamaa kwenye safu. Sasa ilipofika time ya kuzungumza akasema, mimi nilivyokuwa katika sujudu, sitaki kuigiza sauti yake, nitacheka sana, lakini nataka nitasema tu kwa ujumla. Akamwambia rais, inani yule anayepigania urais, kwa mimi katika sujudu nimekuombea dua hizi mbili, mtaipata kwa mtandao ya clip. Dua ya kwanza ni wewe uwe rais, hiyo nitaka wewe ukiwa uwe rais nimekuombea. Na dua ya pili, ukishakuwa rais nitafute, nitakwambia nilikuombea nini, sio mafahamu.
Sasa huyu Abu Qatada, narudia, huyu Abu Qatada haya maneno yako kwenye mitandao kwa YouTube. Anamwambia wake wameswali swala ya magharibi jamaa na hao makafiri kina Ruto kina nani. Sasa amwambia katika swala hii kwenye sijda hii nimekuombea dua hizi mbili. Wewe Ruto nimekuombea dua hizi mbili. Dua ya kwanza wewe uwe rais. Dua ya pili Nitakwambia ukiwa rais mtafute, nitakwambia nilikuombea nini. Sasa huyo ndio huyo anayetajwa na Abu Muhammad kwamba ni katika marafiki zake. Hebu endelea.
Khalas. Mshaelewa lakini? Mshaelewa? Haya, basi hilo ndio hatutarai kwamba swali lijie tena mara ya 5 na 6 na 7 na 8. Ambaye ni salafi mtamjua tu. Ambaye ni salafi atajulikana tu. Wala sisi hatuna daftari la kwamba masalafi wote ni hawa hapa. Kwamba ingia basi nenda kajisajili. La. Usajili wa hapa ni kwa ajili ya kuhudumia wageni hapa Moshi. Kwa hiyo jawabu yake ni hiyo. Haya mengine tunayaacha, na kwa sababu Sheikh kwanza amechoka. Halafu lakini ana deni letu Sheikh Abu Hashim alisema yeye alikuwa na maudhui yake. Hii aliyozungumza alikuwa atafanya taarifu tu kwa ufupi, alafu aingie katika maudhui yake. Kwa tukushukuru Sheikh, umefanya taarifu ya manhaji ya salaf. Sasa baadaye inshallah tutakuja katika maudhui yako.